Na Kajala sasa hivi urafiki wao uko tuseme kwa 80%. Yaani ikimalizika hiyo 20 ni wapenzi.
Eh?
Yaani iko kwenye 80%. Ikimalizika tu ile ikafika 90 100 ni wapenzi, watakuwa wanaishi pika pakua.
Mm.
Na sisi kama tuna wambea tunaiombea hiyo kwa sababu ile ndio best couple ambayo imewahi kutikisa Tanzania kwenye masuala yetu ya umbea.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo bado ni washikaji tu wa kawaida.
Kwa hiyo kama
Sasa hivi ni washikaji tu wa kawaida, lakini wamezidi kidogo, ndio maana unaona kuna 80 pale.
unasema ndo best couple,
Best couple Tanzania ambayo tunaitegemea.
kwa hiyo ile Diamond na
Taenda.
Okay.
Nadhani tapendeza hata kuliko Zuchu. Hiyo mimi wasije wakasema oh, anapendeza kuliko bibi harusi atoke nje, mimi sikubali hiyo. Tavunja kabati.
Sawa, hapo kwenye swala la ndoa, Harmonize aliposti kitu akasema soon anaenda kuwa mume wa mtu na shughuli zake zitakuwa nyingi msikitini, kanisani na hata kwenye uwanja wa mpira.
Yes.
Hilo pia unalizungumziaje?
Harmonize mimi sijamweka kwenye 100% kumwamini sasa hivi. Bado. Harmonize bado sijamwamini kwa chochote kile, kwa sababu hata mimi natamani sana arudiane na Kajala, lakini hajaacha utoto. Kajala ni mtu mzima, anahitaji sehemu apoe, atulie, aishi maisha. Haijalishi umri, haijalishi nini. Angalia Aunty Ezekiel na Kusa. Wanapata kipato, wanamurua, anafanya mziki, maisha yanaendelea, wanalea watoto wao. Wameongeza mtoto wa pili. Mimi kile ndo ninachokipenda, lakini Harmonize bado yani utoto, utoto mwingi, akipuliza kijiti ndo hatari.
Mm.
Anachanganyikiwa.
Sawa, mimi kwa kumalizia.
Sorry, Kelly na Zuchu sio best couple.
Hapana, pale kuna kuoneana huruma fulani hivi.
Gani mbaya.
Si mmeona jamani, ndoa imefungishwa mamake Dangote. Yaani unafungaje ndoa na Diamond mama Dangote hayupo? Are you serious?
Eh. Mm.
Yaani pale alitakiwa upande wa Diamond wawe ndugu na upande wa Zuchu wawe ndugu. Hapo tunasema kweli hiyo ni ndoa 100%. Lakini wameshikana mikono, Zuchu ana ndugu zake watano, ndoa imefanyika.
Mm.
Upande wa Diamond hamna kitu.
Sawa sawa.
Mama Dangote anakuja kuona Diamond mwanangu alioa mtandaoni kama sisi. Ha!
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia haipo pale, mna ndoa.
Ha, pale hamna ndoa.
Wanatudanganya.
Yaani sio ndoa ambayo imekidhi vigezo. Yaani ndoa ya wao wawili. Yaani walikuwa wanaweza kwenda wawili kula kiapo wakaendelea na maisha.
Mm.
Lakini sasa kuileta public afu tunaonekana upande mmoja umelemea mwingine, kiukweli huo uongo.
Mm. Ila wamemposti wakwe zake, Mama Dangote ameposti na Esma.
Wameposti kama sisi tulivyoposti. Esma mwenyewe hayupo kwenye shughuli, yaani kakake anaoa hayupo. Mbona sasa hivi Diamond yuko London na ndugu zake?
Yeah.
Kwani kwenye harusi hawakuwa? London is better than harusi.
Okay. Kwa hiyo ina maana labda familia ndo haimtaki labda.
Sio haimtaki. Diamond mwenyewe anaona jamani kwenda kumtambulisha huko kwa mama yangu kwamba ndo mke wangu wa forever.
Mm.
Hiyo nao unaonekana kuna kashida hapo katikati.
Ah, mbele. Rudi nyuma sasa. Rudi nyuma. Ngoja tumchukue mkurugenzi. Mwanasheria
Yupo kwenye
kuna mtu anaweza kutoka gari. Karibuni. Subiri dada, subiri dada. Dada.
Moja. Naomba
Right.
Sisi kwetu Moshaki, kila vazi ambalo tunalibuni ama tunalitengeneza lina hadithi, na hadithi hiyo ni halisi kwa kila mwanamke. Linazungumza moja kwa moja na mwanamke kuhusu uzuri wake, nafasi yake na kujiamini kwake katika jamii ama eneo ambalo anafanyia kazi. Si hivyo tu, tunatengeneza mavazi yanayomfanya mwanamke aweze kujisikia nzuri, nikimaanisha beautiful through the perfect fit of our designs. I'm mixing up with English, my goodness. Pia ajisikie iko confident, na nguo zetu sisi hazipitwi na wakati. Ni nguo ambayo ukinunua leo ina maana unaweza ukaivaa throughout a long period. Maana yake tuna adhere kwenye sustainability, na pia ni elegant effortlessly, yani easy to wear, easy to vua, na unaweza ukaivaa kuanzia from the office mpaka jioni kuweza kukutana na marafiki ama wapendwa wako. That means ni nguo ambayo ina fit kwenye different occasions. Tuna design mbalimbali, lakini kama Moshaki tumejitambulisha kwa wateja wetu tangu tumeanza brand yetu 2021 kwa one dress ambayo ni signature dress, inaitwa wrap dress, na tumeipatia jina la Moshaki Signature Dress, ambayo hii ndiyo nguo inabeba maana halisi ya kuwa timeless na kubeba maana nyingine ya kwamba for all occasion. Kwenye hii nguo yetu ya wrap dress ambayo tunamuona balozi wetu leo ambayo tunamuona Kari ameivalia, tunasema it's a must have dress for every woman in Tanzania and around the world, kwa sababu inabeba sauti ya mwanamke na inampatia kujiamini zaidi kama nilivyokwisha kuelezea. Sasa leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha kwenu Carry Mastory kama balozi wa brandi yetu hii pendwa ya Moshaki by Florence Moshaki. Kila mtu anaweza kauliza ni kwa nini tumemchagua Carry Mastory, but the answer is very easy. Kari mbali na kuwa ni maarufu, lakini Moshaki ilisikia kilio na iliona vile alibezwa sana juu ya uvaaji wake kwenye harusi ya Hamisa, tunakumbuka hilo. Kwa hiyo Moshaki